Yesu alikuja duniani kuleta wokovu, si kwamba tulistahili, ila ni kwa pendo la Mungu.
Nimejaribu kutafakari na kupima upendo ule alionipenda Yesu, kweli haupimiki. Kwa mateso makali alichukua zote dhambi zangu, akazipandisha msalabani pale Goligota. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia hapa duniani, na kwa mmoja wokovu umekuja kwetu wanadamu. Aliacha kiti chake cha enzi na mamlaka mbinguni, na kwa upendo akajitoa kuleta wokovu. Mwokozi Yesu
Ameniokoa kwa damu ya thamani sana,
kwa damu mimi
niliyechafuliwa dhambi.
yeye Bwana nimekuwa safi,
Yesu amenifanya safi, hukumu sasa inihusu.
nimevikwa vazi jipya.
Vazi la kale limechomwa,
Oh, ninatazamia kule kwa Baba.
ninaitazamia mbingu, urithi ufalme wake.
Oh, yeye ni Mwokozi, akanisafisha, nimekuwa safi.
Ameniokoa kwa damu ya thamani sana, niliyechafuliwa dhambi. Yesu amenifanya safi,
Oh, yeah.
hukumu sasa inihusu.
Nimevikwa vazi jipya.
Vazi la kale limechomwa,
Oh, ninatazamia,
ninaitazamia mbingu,
ninatazamia.
urithi ufalme wake.
Oh. Hivi ni pendo gani alilotupa Yesu Kristo, kwamba tuitwe wana wa Mungu aliye juu. Yeye alitukubali na hali tuliyo nayo, akatuepusha na mauti ya dhambi. Kama si yeye Bwana, ningekuwa wapi mimi niliyeandikiwa kifo kama hukumu yangu?
Lakini alijitokeza Yesu Mnazareti na kusema, njoo mwanangu, akanitua zigo la dhambi, na sasa amekuwa baba yangu. Yeye ni baba.
Ni Baba Mesia, Baba yangu ameniokoa jamaa.
Yesu ni Mesia.
Baba Mesia, oh Baba ananipenda Bwana, amepita vyote kwa upendo wake, ninashindwa kueleza anavyonipenda, ninashindwa simulia upendo wake haupimiki. Anipenda, ananipenda Bwana, siwezi kupima jinsi anavyonipenda Bwana.
Yeye ni mfalme wa milele, baba yetu tena Mesia.